Na ni kweli pesa unayoingiza unaweza kuwa ni comedian ambaye unaingiza pesa ndefu YouTube kuliko comedian yoyote yule, maybe Tanzania ama maybe East Africa.
Afrika nadhani. Au inaweza ikawa duniani, labda tukiitoa nchi ya India inaweza nikawa duniani.
Kuna ule Black Chief, umemwona Nigeria amenunua gari ya milioni 300, amenunua juzi Range ya milioni 105. How comes kusema kwamba Clam ana hela? Sidhani kama una gari ambayo inavuka milioni 100 unayo.
Sijaamua, lakini na endorsement nyingine zaidi ya hiyo pesa. Kwa hiyo sijaamua.
Una endorsement gani ya hiyo pesa zaidi ya hiyo milioni 300 kununua gari?
Nyingi ambazo nikianza kuzitaja hapa watu wataona drama nini, unajua zile. Kwa sababu hata hiyo pesa nilionani watu wengine hawaamini hivyo.
Kuna wasanii ambao mwanzidi pesa na ni wakubwa unafikiri hapa ambao tunawajua sisi wanamuziki
Wengi sana nimezidi pesa wasanii wengi sana wa muziki.
ambao wana majina
Wao wananilitu wanavumishwa na pesa hivyo, lakini wengi hawatoboi.
na unaona kabisa hawa bana tukikalishwa kwenye battle moja hawatoboi.
Yeah, tukalishwa kwenye batu. Hawatoboi, yani sio bila kukalishwa. Yani wewe mwenyewe ukitazama tunaona kabisa hawatoboi, mbwembwe tu. Yeah.
So inawezekana pesa yako mzidi Rayvanny
Yeah, sijui mi.
kwa kumwangalia,
Sasa usinitajie watu bwana. Mimi sijui bwana.
lakini kama unamzidi fulani hivi
Hapana, hiyo unasema mimi sijasema nimemzidi Rayvanny. Rayvanny kwanza anaonekana tajiri. Tutoka kwanza kutoka.
Okay, sawa. Hongera bana, chat yako inaonyesha comedian ambaye anatazamwa kwa na watu wengi sana. Nakumbuka last time nilifanya interview na ukasema no matter what numbers zitakuwa kiasi gani huwezi kumvunjia heshima Joti. Tumtoe Joti as a legend, as a brother. Kulikuwa kuna maneno mengi wanakutanisha na kicheche na nini. Tumeona mshikaji wako ambao unashindana naye na hisi ndo ameshika nafasi ya mwisho katika ile list. Kitu gani ambacho umekijenga kwenye akili yako na majibu gani ambayo maybe umeona kabisa na watu ambao wanakushindanisha naye?
Watu ndo wanashindanisha, lakini mimi sikuwahi kuona kama na deserve kushindanishwa naye, kwa sababu kama mtu unamchukua unamuelekeza namna ya kufanya na nini, then the day ukaanza kushindanishwa naye tena, si vipengele hivyo. Kwa hiyo yani mimi sioni kama na deserve kushindanishwa naye, lakini kwa kuwa kila mtu ana uhuru wa kufikiria anachofikiria ni sawa.
Okay, sawa. Na nikiangalia pale kwenye namba zile design kama comedian sasa mnapoelekea huko ni kwenye beefs na tayari kwa kitu kimeonekana by the way kama mna beef, kuna Clam Gang, tamba pande zako, tamba pande zetu sisi utambi. Kuna Kicheche Gang. Kwenye msiba Mariam Chami niliona comedian ambao maybe uliwapushi pia. Sikuona ukisalimiana nao kabisa. Nikafanya interview nikakwambia nimemuona Queen, walimpa hai. Alikuja kukupa hai ukasema mimi sijamuona hapa. Ni real kwamba kuna baadhi ya comedian ambao maybe mlikuwa mnapushiana pushiana nini design kama wamekukataa kwa sababu ya mafanikio yako.
Mimi sijamuona kwanza kweli, mimi sikumuona, na hata ningemuona lazima ningesalimiana naye hivi. Kwenye mafanikio kunatokea vitu vingi unajua. Kwa hiyo mtu mwingine anakumind kutokana na mafanikio yako hivi.
Hiyo wamejitenga.
Mimi
Unavyoona wao wamejitenga nayo.
sidhani kama watu wamejitenga. Mimi naona wengi tu niko nao, kama unavyoona wakina Ndalo, wakina Steve, wakina nani Chesco hivyo.
Lakini tayari kuna kama generation ambayo wewe unayo sasa hivi nikiangalia baadhi ya watu, lakini pia nataka nikuulize swali. Umeona kijana ambaye unafanya kazi anaitwa Shadow kama sikosei. Sidhani kama unafanya tena kazi, sidhani, lakini nimeona interview kama si chini ya tatu akizungumza kwamba hamko sawa, kuna namna kama mligombana sijui kwenye kudhulumiana sijui na nini. Wewe na Shadow mko sawa ama maybe naye mlitofautiana kidogo?
Tulitofautiana au hatukutofautiana, mimi sijui kama yeye alisema hivyo au hakusema hivyo au vipi, sijui hizo interview zake anazizungumzia vipi, lakini mimi nachokijua mimi na Shadow tuko fresh.
Mnafanya kazi wote pamoja?
Kazi zangu hazijamhitaji, lakini pindi zitakapomhitaji tutafanya. Ni mwana tu, mimi namchukulia ni mwana, sijui yeye anachukuliaje.
Lakini kwenye msiba mlikuwepo kidogo hivi kimtindo.
Tena nilimbeba mimi na gari yangu mpaka kwenye msiba.
Ya, nafikiri shida yoga ni nini? Wanakuwa na mind na kuona Clam anapiga hela ndefu alafu au bado wanaamini labda Clam anataka kuwanyonya nini hivi. Ndio waga na inatokea hivyo vitu.
Mimi sidhani kama watu wana mind au wao wana mind, labda tu ni watu tu ndio wanatengeneza hizo mambo kuonekana watu wana mind. Lakini sidhani kama wana mind.
Kuna lolote umejifunza kuwa karibu na wasanii wa muziki? Maana ulizua gumzo by the way pia nakumbuka last time tulienda kumpokea Kicheche Niki ulikuwepo eh? Alizungumza kwamba ifike mahala bwana mjiheshimu comedian, mwache kushobokea wasanii kwa sababu hawa like comment zenu, amini post zenu wala wa comment kwenye post yako. Na design kama lile jongo lilikuwa limekulenga wewe, kichwa cha habari nyingi zilikuwa zimekulenga wewe, na kwa sababu Clam ndo comedian ambaye pale tuseme alikuwa ni mkubwa, unajua kuna ile huyu ni mkubwa kuliko mtu fulani.
Kuna kitu ambacho umejifunza kupunguza ushikaji na wanamuziki maybe kwa sababu comedian wenzako unaona kama vile unajishobokesha.
Mimi siamini kama ilikuwa inanilenga mimi. Lakini pia kama ilikuwa inanilenga mimi, mimi shobo ndo zangu na watu waliofanikiwa. Kwa hiyo nitaendelea kushoboka mpaka mwisho. Yaani hapo bado.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe utaendelea kuwashobokea wasanii.
Sana, yani nitashoboka mpaka mwisho. Yaani mimi mtu akifanikiwa, na kushobokea utaniona kero.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sorry bwana kama nitakuwa nimekudisappoint hili swala, na mimi nataka tuliweke sawa. Nilifanya interview na wewe ulilizungumzia, lakini naomba ulijibu kwa ufasaha. Kwa sababu kuna clip yako moja inatumika mpaka hivi sasa. Aliojiwa jamaa akaulizwa msanii gani ambaye unamkubali bwana? Mimi nampenda nani? Diamond. Na ulikuwa unakazania kabisa. Unajutia ile clip ukiona?
Sijutii kwa sababu nilikuwa ni kwanza ile clip ni ndefu, so vile watu wameikata. Yaani ile ni comedy, ile sio kuhojiwa, ile nilikuwa nafanya aina kama kipindi fulani cha comedy. Kwa naulizwa maswali vile najibu ki comedy comedy, lakini haikuishia pale, lakini watu wakakata pale pale tu. Wakaposti, kwa hiyo kikaenea vile, na nilifanya ile clip 2017.
Sawa.
Wewe niangalie pale ukiniona ni tofauti sana. 2017 imekuja kuna nisa hivi. Kwa hiyo sijutii, ingawaje watu wengine kuna watu wengine unajua zile kawaida.
Ulikuwa unajitafuta. Lakini Diamond unampenda kweli?
Mimi nakubali wasanii wote, sio Diamond tu, Diamond, Alikiba, Harmonize, nani wote nakubali.
Ile clip imekugharimu kimtindo, maybe kuna watu unaonyesha mapenzi kwa Diamond.
Mimi sidhani kama watu hawana ufahamu kiasi hicho, kwa sababu watu wakiangalia tu ile clip wanaona hii ni clip ya muda sana.
Wengine wanatumia kwa utani fulani ambao utani wa ngumi, haikuumizi.
Kawaida ukikubali kwa msanii inabidi ukubali hayo yote. Yeah.
Okay, utani wa ngumi. Okay, sawa. Nakumbuka huko umesema uko sawa na kila msanii. Last time ulifanya interview ulizungumzia Zuchu kuhusu na nini? Na nikafanyaga interview nayo ukasema kwamba alikumind. Nyi guys mko sawa hivi sasa wewe na Zuchu?
Tuko sawa, juzi tu tulikuwa tunazungumza baadhi ya vitu, tuko sawa sasa.
Hautaki kwenye video ni wewe. Maana nataka chapati ndio clip yako.
Hamna, sio vitu hivyo, ni private tulikuwa tunazungumza.
Okay. Sawa, maana mlikuwa ni lini?
Yeah, hizo mambo zilishapita na sitaki kuzizungumzia tena.
Ilikuwa kapo, black kapo. Au ex na ndazi unachagua ndazi.
Nachagua chapati.
Unachagua ndazi.
Nachagua chapati.
Lakini unamwadmire Zuchu kama kawa, unamkubali licha kuwa alikuwa ni ex nini.
Mimi ni shabiki mkubwa tangu kipindi na date naye kwanza, ni shabiki yake mkubwa. Yaani tangu kipindi na date naye.
Lakini akatoa alikuwa hajulikani.
Lakini nilikuwa ni shabiki yake mkubwa na hata kuna baadhi ya muziki nilikuwa namwandikia.
Ah, kama mtema mate chini bwana.
Serious, kuna baadhi ya muziki mimi nilikuwa namwandikia Zuchu.
Kwa maana una kipaji cha kuimba, cha kuandika.
Yeah, mimi kabla ya comedian nilikuwa naimbaga muziki na hata ukiangalia kuna clip fulani ziliwahi kusambaa. Kwa hiyo ni shabiki yake mkubwa pia. Yeah.
So inawezekana kufika pale alipo umempa inspiration pia.
Yeah, ni hivyo.
Okay. Sawa, wago namkumbushia na mshikaji wangu nakumbuka nilikuandikia ngoma fulani.
Yeye mwenyewe anakumbuka. Na ndio maana hicho kipindi alichoni mind akarudi akaniambia tumetoka mbali, maisha tumepitia vitu vingi na nini na nini hivyo.
Katoa mkote mjipati.
Yeah.
Okay, Nick naona ulikuwa na swali.
Sawa, mimi nikupe pole kwanza kwa ile ajali ambayo ulipata. Tuliona jinsi ambavyo gari iliharibika na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna comment za watu nilizifuatilia, kuna baadhi wakawa wanaweka kwenye masuala ya ushirikina na vitu kama hivyo. Ni moja ya sababu au ni moja ya kitu ambacho kwa nakifikiria kwa kuna watu wanaleta fitna na nini na kazi zako labda na mafanikio ambayo unayapata.
Watu wanasema tu na ni kila mtu kama anavyosema hana ana uwezo wa kuongea anachojisikia kwa sababu tuna uhuru wa kuongea. Mwingine anasema ni ushirikina, watu wameloga. Mwingine anasema si ni mimi Freemason, si nilikuwa nataka nitoe wale watu sadaka mule kwenye gari, si nini. Kwa mimi nachukulia ni maneno tu, mtu kaongea kamaliza yameisha hivyo.
Unajua kwenda kwa mganga?
Yeah. Eh?
Unajua kwenda kwa mganga?
Sijawahi.
Unaamini kwenye ushirikina labda?
Eh?
Unaamini kwenye
Hapana, siamini.
The Big Boss story yake ni kama spiritual matters ambazo ziko real in life. Umezijuaje vile the Big Boss ni spiritual matters tunaona au hujaona ni kitozi ile na watu wamependa kweli kweli.
Hayo matukio yapo, unatunga, unafikiri unatunga na story mpya na anaileta pia Snake Boy ambayo inahusu na miaka fulani hivi kama iliyopita nyuma, kwa hiyo utasema niliishi hiyo miaka au vipi, au nipo katika hiyo miaka. Hivyo tunazitengeneza kuwa kwenye movie.
Lakini ule serious, unajua ule serious wako wa Big Boss, nikajiuliza huyu mwamba ana experience gani na hivi vitu hivi? Yaani kama uko serious unacheka kabisa kwamba mimi ni bingwa wa wachawi, bingwa misimu yote.
Amna, ni movie tu na kuvaa uhalisia basi. Yeah.
Okay? Maybe nimependa idea yako ya mpaka usiku. Wewe na mshikaji wako ule.
Yeah. Ah, yeah. Wakatobe ya.
Okay?
Mwanangu ule ya.
Sawa. Mimi nafikiri nimemaliza. Naomba tumalize tu kwangu mimi binafsi. Idea ya kuongea kama mtu fulani hivi ambaye yani
Mweho.
umweo, lakini Nilichokuja kunipa kwenye story ya best friend, nimeangalia wakati unatoka jela ulikuwa mzima, nikajiuliza how mtu anaweza kuua taira akaenda jela akapona, na kutuonyesha sini walikuwa na kuimba mchumba, ilikuwaje? Naona hiyo sini ilirukwa ya mchumba hiyo, ilikuwa na kuimba tu ikarukwa ghafla.
Si jela mtu akiingia ndo anampa na maneno ya kebehi na nini. Na kuhusu hiyo kupona, kama uliangalia kuna scene nilipigwa ngumi hivi. Alafu ikaonyesha misuli inavyokaa sawa, kichwa fuvu linakaa sawa hivi. Si uliona hiyo scene? Kwa hiyo kichwa likakaa sawa kutokana na ngumi hapo sasa akili ikanikaa sawa. Kwa hiyo ikaendelea hivyo, ndio maana nilitoka mzima.
Okay. Lakini nilisoma comments watu walitamani kuona baada ya kupigwa ile ngumi how life ilikuwaje pale jela, unajua eh? Walitamani kuona ilikuwaje kwaje ukatoka. Moja tukaona kitu umekirefusha. Kuna mtu akacomment ilikuwa ni sini dakika 2 kukuadi hapo kueleza kukielezea kitu. Kwangu mimi inadefine kwamba watu wanapenda story zako na kuna time unatamani uendelee kuwapa vitu virefu. Nafikiri comment unasomaga. Maybe hukuiona comment na maybe ukuwaze kwa kitu.
Nasomaga haiko kama watu wanavyodhani, yani kama wanavyofikiria eti kwamba yani story yako, mimi nimetunga story yangu, mimi ndo naifikiria. Kwa hiyo kuna mtu naye anaitazama anakuwa amefikiria. Kwa hiyo wewe unaotazama umefikiria kivyako story, mimi siwezi kutengeneza story ikalingana na hiyo ambayo umefikiria wewe. Kwa hiyo kuna yangu ambayo nimetengeneza mimi, lazima iwe hivi. Yeah.
Sawa.
Nauliza.